Niliipenda hii post, "How to start acting rich before you become rich", ikanikumbusha ile fake it until you make it, lakini katika namna nyingine. Anasema cha kwanza, keep a luxury desire journal, kwamba vitu unavyotamani kuvifanya uviandike. Hajasema uende ukakope ili uvipate, lakini viandike chini ujue vitakukosti shilingi ngapi. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia cha pili alisema train your mind for wealth. Kwa hiyo ni lazima tujiandae kisaikolojia, tuwe na ile wealth mentality na sio kwenda na hizi akili zetu za kila siku. Lakini pia akasema shift your money mindset, uangalie kwamba usiseme kwamba I can't afford this, sema how do I make it affordable. Then invest in your growth and future, invest in yourself kama kawaida, nenda training, jifunze, nunua vitabu, hudhuria conference na kadhalika. Lakini pia akasema master receiving energy, kwamba lazima uwe katika same frequency na wanaokuzunguka uweze kureceive hata madili na nini, uwe tu na ile receiving energy ya masuala ya pesa. And then embody your receiving energy daily, uendelee kuwa na right attitude na kujiboresha kila wakati. Nilipenda pia hii point. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii inakuja kucounter ile narrative inayosema fake it until you make it, lakini kwa njia ambayo sio kwamba kama ni kwenda kupanga basi unaenda kupanga kwenye nyumba ambayo usiokuwa na uwezo, unaenda kuchukua mkopo ununue gari ambalo huwezi kulihudumia. Lakini huyu kadili zaidi kwenye kujibadilisha sisi na kuanza kuwa na wealth mindset na kuanza kumove like watu ambao wataenda kuattract wealth, lakini sio kwenda kukopa na kwenda kujiumiza ili uonekane unakaa Masaki na kadhalika. Na nikasema hii ni mbadala mzuri sana wa ile fake it until you make it, na ndio maana nikasema nije niwaonyeshe kuhusu hii post niliipenda. How do you start acting rich even before you becoming rich without breaking the bank na kwenda kuchukua mikopo mingi na kujitesa pasipokuwa na lazima.